Ambavyo vyenyewe viko tayari wakati wowote hitajio linapotakiwa kutekelezwa kimkakati na kivita. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka mwezi Mei mwaka huu tulitoa taarifa za mmoja wa mwenzetu mfanyakazi ambaye kwa kutumia nafasi ya ofisi yake aliweza kuwa na ukwasi mkubwa sana wa fedha, kuwa na mali nyingi sana, kuwa na kimsingi ni mali tunazoziongelea hapa. Taarifa hizi kama mtakumbuka vizuri, mliweza kuzitangaza kwenye vyombo vya habari na wananchi waliweza kujua kwamba katika zama hii, katika kipindi hiki ambacho serikali inapingana vikali sana na vitendo vyote vya rushwa, vitendo vyote vya utakatishaji fedha, uporaji wa nyara za serikali, matumizi mabaya ya ofisi za umma, kujitajirisha na kupata mali ambazo hazina maelezo, ugaidi na makosa mengine yote yanayofanana na hayo. Leo hii tumewaita kuweza kuongea na ninyi au kuwapa habari ambayo tunapenda tushare na ninyi kuhusu huyo huyo mwenzetu ambaye hapo awali tulitoa taarifa kwenu. Huyu bwana anaitwa Bwana Godfrey John Gugai, ambaye baada ya kutoa taarifa ya awali alionyesha ushirikiano wa kuweza kujibu hoja mbalimbali ambazo zinamkabili za kuwa na mali ambazo kwa mujibu wa sheria kifungu cha 27 cha sheria ya kupambana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ni kosa la jinai kwa afisa wa serikali, mtumishi wa umma kuwa na maisha ambayo yanazidi kipato chake, kuwa na mali ambazo hazilingani na kipato chake. Hili ni kosa la jinai pale ambapo atakuwa hana maelezo yoyote yanayoelezea mali zile amezipata kwa namna gani. Sasa Bwana Godfrey John Gugai akiwa mtumishi wa umma na ni mtumishi mhasibu katika idara ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, aliweza kujikusanyia mali nyingi ambazo awali tulijaribu kumuuliza, alielekea kuonyesha ushirikiano, lakini baadaye alipoona kwamba hana maelezo ya namna gani amezipata zile mali akapotea. Tumeendelea kumtafuta na taarifa ambazo tumekuwa tukizipata, amekuwa ni mtoro, anakimbia nchi kupitia njia ambazo sio rasmi, na mpaka hadi sasa tunaendelea kumtafuta na hajapatikana. Na sisi tumeona ni vyema tuziweke hizi habari ziwe wazi kwenu waandishi wa habari, lakini na wananchi pia, popote pale watakapompata huyu bwana au watakapomwona, watoe taarifa katika chombo hiki cha kuzuia na kupambana na rushwa, na taasisi hii itamzawadia mtu yeyote ambaye atafanikisha kupatikana kwa huyu mtu zawadi ya milioni 10 taslim. Lakini ningependa niwakumbushe tu mali ambazo Bwana Godfrey John Gugai aliweza kujikusanyia kwa kupitia au kwa kufanya matumizi mabaya ya ofisi. Huyu bwana ana nyumba yenye ghorofa 4. Hili ni jengo ambalo liko kwenye ploti namba 64 Kitalu B Ununio Kinondoni. Ana jengo jingine la kifahari lenye ghorofa 3 ambalo liko plot Kinondoni. Lakini vile vile ana nyumba za kupangisha zinazoitwa apartment ambazo zimejengwa kwenye ploti namba 225 Kitalu namba 6 Mbweni JKT. Lakini ana nyumba zingine za kupangisha, yani apartments, Ambazo ziko kwenye ploti namba 62 na 63 Kitalu C Kinondoni. Ana jengo jingine la kifahari ambalo liko kwenye kiwanja namba 29 Kitalu L Majita kule Musoma. Ana nyumba nyingine ya kifahari ambayo F Kiseke Mwanza kwenye kitalu namba 713. Ana nyumba nyingine ya kifahari kwenye ploti namba 434 Kitalu D mkoani Mwanza, eneo linaitwa Nyegezi. Ana viwanja vingi ambavyo nitavisoma kwenu waandishi wa habari. Ana kiwanja namba 14 Block J Bunju Kinondoni, kiwanja namba 47 Block B Mwongozo Kigamboni Dar es Salaam. Ana kiwanja namba 184 Block B Buyuni Temeke. Ana kiwanja namba 103 Block L Kaole Bagamoyo. Ana kiwanja namba 104 Block L tena Kaole Bagamoyo. Ana kiwanja kingine namba 209 Block B Kibaha. Ana kiwanja kingine namba 195 Block namba 3 Kihonda Morogoro. Ana kiwanja kingine namba 993 Kitalu Elo Kiegea Morogoro. Ana kiwanja kingine 800 namba 868 Kitalu Q Lukobe Morogoro. Ana kiwanja kingine namba 34 Kitalu P Kisasa mjini Dodoma. Ana kiwanja namba 32 Kitalu N Itege Dodoma. Ana kiwanja namba 39 Kitalu M Itega Dodoma. Ana kiwanja namba 24 Block B Chidachi Dodoma. Ana kiwanja namba 64 Zuguni. Ana kiwanja namba 439 Kitalu D Nyegezi Mwanza. Ana kiwanja kingine namba 275 Kitalu cha pili Nyamhongolo Mwanza. Ana kiwanja kingine namba 277 Block 2 Nyamhongolo Mwanza. Ana kiwanja kingine 297 Block 2 Nyamhongolo Mwanza. Ana kiwanja kingine namba 286 Block G Nyamagana Mwanza. Ana kiwanja namba 287 Block G Nyamagana Mwanza. Ana kiwanja namba 90 Block 5 Bagarika Mwanza. Ana kiwanja namba 126 Block A Makoko Musoma. Ana kiwanja 222 Block A Gomba Arusha. Ana kiwanja namba 737 Block C Mwambani Tanga. Ana kiwanja kingine namba 1, namba 2 na namba 3. Hivi ni viwanja tofauti katika Kitalu J Mwambani Tanga. Ana kiwanja kingine namba 5 katika Kitalu J Mwambani Tanga. Ana kiwanja namba 18 Block J Mwambani Tanga. Ana kiwanja kingine namba 79 Block J Mwakidila Tanga. Ana kiwanja namba 11 13 J Mwakidila Tanga. Ana gari, haya ni magari sasa. Ana gari namba T 180 DBQ Mitsubishi Canter. Ana gari nyingine T 817 CSC Nissan Murano. Ana gari nyingine T 679 ASD Toyota RAV4. Ana kiwanja kingine T 913 DHE Suzuki. Ana gari jingine ana pikipiki, hii ni motorcycle pikipiki MC 837 BCL. Sasa ndugu waandishi wa habari, hizi ndio mali ambazo huyu bwana ambaye aliwahi kuwa mtumishi wa umma Aliweza kujipatia wakati akiwa bado ni mtumishi wa umma, na ambaye anatumia ofisi yake kujipatia mali nje ya uwezo au nje ya kipato alichokipata ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi baada ya kugundua haya, alianza kuonyesha ushirikiano. Aliwahi kuchukuliwa maelezo, lakini baadaye kadri jinsi ambavyo alivyokuwa anahojiwa akagundua kwamba hana maelezo sahihi na yenye ukweli, akaamua kukimbia. Na kama nilivyoeleza, mpaka leo hajapatikana. Na tunaomba wananchi waweze kutoa taarifa za huyu mtu ili tuweze kumuuliza. Sheria inataka tu kumhoji alizipataje, na sheria haitamuonea kama ana maelezo yanayothibitika, yanayoelezeka namna gani alipata hizi mali. Sheria haina matatizo na yeye, lakini maadamu alikuwa mtumishi wa umma na alikuwa na ukwasi huu wote, lazima sheria ichukue mkondo wake kwa kupitia kifungu hiki aweze kuhojiwa. Na tunawaomba kupitia ninyi, kupitia wananchi waweze kutoa taarifa zake, na zawadi kama nilivyoeleza ni milioni 10. Lakini ndugu waandishi wa habari, naomba pia nichukue na fursa hii kutoa angalizo kwa watumishi wote wa umma kuweza kujipatia mali nje ya utaratibu au nje ya vipato vyao ambavyo serikali inawalipa. Hayo ni makosa, na mtu wa namna hiyo atachukuliwa hatua za kisheria na anaweza akashtakiwa kwa mujibu wa sheria kama jinsi inavyoeleza. Ndugu waandishi wa habari, serikali kama mnavyoelewa iko katika mapambano makali ya vitendo vya namna hii, na sisi kama taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa tuko mstari wa mbele kuwaibua watu wa namna hii, lakini sio kuwaibua tu, lakini kuwachukulia hatua za kisheria ili mali za serikali, matumizi ya ofisi za umma ziweze kuwa salama kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ninaomba mtuwakilishie ujumbe huu na mtusaidie kuwaelimisha wananchi kwamba serikali iko macho juu ya vitendo vyote vya rushwa, utakatishaji fedha. Rushwa inajipambanua katika namna mbalimbali. Utakatishaji fedha, huwezi kufanikiwa katika makosa haya kama kutumia rushwa. Uchukuaji wa nyara za serikali, matumizi mabaya ya ofisi ya umma, kujipatia fedha na mali isivyo halali na masuala ya ugaidi. Haya yote ni matokeo ya rushwa, namna ambavyo rushwa inaweza ikajipambanua. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tuliona ni muhimu tuwaite ili muweze kujua haya, lakini pia muweze kutusaidia kutupelekea ujumbe kwa wananchi. Na mwananchi yoyote mwema ambaye ana taarifa za huyu mtu, naomba nirudie jina lake, anaitwa Bwana Godfrey John Gugai. Picha yake ni hii hapa. Picha yake ni hii hapa. Gugai.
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 Tunazo kopi jamani za picha hizi. Msipate shida.
Mtapatiwa kopi.
Nitawapeni picha. Jamani, nitawapeni picha.
Yaani tunachotaka yeye akionyesha.
Mnataka yeye anaonyesha.
Kwenye picha ya gazeti ni tofauti kidogo.
Tayari jamani. Sasa labda kama kuna maswali mawili matatu tutashukuru.
Mmezizuia au bado zinaendelea kutumika chini ya umiliki wake?
Swali hilo ni zuri sana. Mali hizi baada ya kuthibitika kwamba mtumishi huyu Hana maelezo yoyote. Yalipelekwa maombi mahakamani ya kuweza kuzizuia. Kwa hiyo hana uwezo wa kuweza kuziondosha wala kuzifanya lolote mpaka pale atakapopatikana, kama atajitokeza aje kujibu namna gani amezipata hizo mali. Lakini sasa hivi ziko mikononi mwa amri ya mahakama, zimezuiwa zisitumike wala zisifanywe chochote. Ndio.
Mimi niko na maswali matatu. La kwanza nataka nifahamu, mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tathmini ya awali hizo mali ni za shilingi ngapi? Lakini la pili, mara ya mwisho huyo mtu ambao mmefuatilia mnasema alikuwa anatoka kwenda nchi za nje, labda ni nchi gani ambayo ni nyinyi mmeipata? Alafu swali la tatu ni kuhusiana na hicho ulichokiwasilisha. Tumeona jana bungeni imetoka kauli kuhusiana na matumizi hayo madaraka kwenda kwa waziri wa zamani Mheshimiwa Nyalandu, na walisema walikuwa wamewapa TAKUKURU muweze kufanya matumizi. Ikiwa kama kiongozi wa TAKUKURU una kauli ipi kufuatia kauli hiyo ya bungeni jana?
Sisi tunazifanyia kazi taarifa zote ambazo tunazikusanya na ambazo wananchi wanatuwasilishia juu ya tuhuma mbalimbali ambazo zinatokea. Hilo uliloongea la Mheshimiwa Nyalandu ndio kwanza na sisi tumelisikia kutoka vyombo vya habari na kupitia Bunge, lakini hatusiti kufuatilia kwa sababu ni tuhuma ambazo zimetolewa na sisi kama taasisi lazima tufuatilie, tujue ukweli, na kama kuna matatizo yoyote katika tuhuma hizo, basi chombo hiki kiko imara kuweza kuchukua hatua nchi gani ametorokea. Sisi kama taasisi ya upelelezi tumekuwa tukifuatilia nyendo za Bwana Gugai kwa muda mrefu, na katika kufuatilia tumekuwa tukipata taarifa kwamba amekuwa akikimbilia Kongo, lakini katika utaratibu ambao usio rasmi, kwa sababu ili uende nchi ya jirani utatumia nyaraka za kusafiria na kumbukumbu zako zitabaki kwenye ofisi za uhamiaji, lakini ukienda kwenye ofisi za uhamiaji umpati. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tumekuwa tukizikusanya siku kadri jinsi zilivyokuwa zinakwenda na ambavyo tumekuwa tukimtafuta. Ndio.
Tathmini ya mali zake, kwa sababu saizi mnazishikilia, labda tathmini ya awali zinagharimu shilingi ngapi kwa mali zake zote?
Hizi ni mali nyingi sana kama mlivyozisikia, kufechi fedha nyingi sana. Hii double story, 4 double story, hili ni jumba la ghorofa 4. Kuna jumba hapa la ghorofa 3 na kuna nyumba hizi za kifahari. Siwezi nikaisema gharama yake, lakini unaweza tu ukaona jinsi gani mali zilivyo nyingi na jinsi ambavyo ni za thamani.
Mimi naitwa Lois, natoka East Africa TV.
Ndio.
Mimi nina maswali mawili. Tangu mmetangaza kwenye vyombo vya habari kumchunguza huyu mtumishi ni muda sasa, labda kwa nini kama mlikuwa tayari mnafahamu kwamba mali zake ni nyingi kinyume cha mshahara wake, kwa nini mlikuwa bado hamjafikisha mahakamani mpaka anatoroka? Alafu ni kigezo gani kimetumika kuhakikisha kujua kwamba huyu ana mali nyingi kupitiliza? Kwa sababu watumishi wengi tunaona wanamiliki majumba na wana mali nyingi. Mimi nilikuwa nataka kujua na kurudisha nyuma, kwa nini yeye amebainika kwamba ana mali nyingi kupita vigezo?
Ya, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba TAKUKURU ni taasisi inayoshughulikia makosa ya rushwa, kuzuia na kupambana nayo. Macho yake yanafika mbali, masikio yake yanasikia mbali, na inatumia vyanzo mbalimbali vya kujua uhalifu unafanyika wapi. Sasa kwa kutumia vyanzo hivyo utamgundua tu mhalifu ni nani na anafanya nini. Na sisi katika kupita na kupeleleza tumegundua kupitia nyaraka mbalimbali ambazo tumezikusanya, ushahidi upo very intact kwamba hizi mali ni za kwake. Kwa hiyo swala la kugundua kwamba hizi mali ni za kwake au upande wetu, kwa sababu tumekusanya ushahidi ambao unathibitisha kabisa hizi mali ni za kwake. Lakini swala jingine uliuliza, samahani, ilikuwa refu kidogo.
Niliuliza watu wengi wana mali, Especially wananchi, kwa nini yeye?
Okay, sawa sawa.
Alafu kwa nini
Kosa la jinai. Lakini namna gani umezipata zile mali ndio tatizo. Unaweza ukawa ofisa mdogo lakini ukawa na mali ambazo hazilingani na kipato chako. Pale lazima maswali yaweze kuibuka. Hao wengine wenye mali zingine inawezekana ni mali halali, na sisi tunafanya kazi kwa kuzingatia taratibu za tuhuma tunazoletewa. Kama kuna tuhuma mwananchi anazo kwamba hapa bwana kuna mali ambayo tunaamini kabisa imepatikana kwa njia isiyo halali, tutaifuatilia na tutaichunguza na tutashughulika na hao watu. Kwa hiyo hatuwezi tu tukawa tunamwangalia tajiri fulani yuko sehemu fulani ana mali fulani, basi tukajenga tu mawazo, kwa sababu kuwa na mali sio tatizo. Tatizo umezipata vipi? Una maelezo yanayojiridhisha, yanayojitosheleza namna gani umepata hizo mali.
Naitwa Yamola, naandika gazeti la Mwananchi. Tungependa kufahamu swala la uchunguzi kuhusu madai ya tuhuma ambazo aliziwasilisha mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari zimefikia wapi?
Sasa hivi tunaongelea swala la huyu Gugai, lakini kama mlivyoelezwa na mkutano ambao ulipita, mlikuja hapa, mlielezwa kwamba upelelezi unaendelea, na upelelezi, ndugu zangu, ili umtendee mtu haki huwezi ukaukamilisha siku moja. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea, tunaufanyia kazi, na pale ambapo upelelezi utakuwa umekamilika, basi hatua zitafuata zingine za kisheria. Nadhani tumemaliza, eh? Ndugu zangu, niwashukuru sana, niwapongeze. Mimi naitwa Brigadier Jenerali John Julius Mbungo, ni naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nilikuwa sijajitambulisha mwanzo. Naam. Jina naitwa Brigadier Jenerali John Julius Mbungo. Nafasi yangu ya kazi ni naibu mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuja tena. Naomba tuendelee kushirikiana. Ninyi ni wadau wakubwa sana katika vita hii ya kupambana na uovu unaojitokeza nchini kwetu. Lazima tuunge mkono serikali yetu katika vita hivi vinavyopiganwa sasa hivi, na ninyi mnayo nafasi nzuri kuwaelimisha wananchi kuhusu uhalifu mbalimbali unaojitokeza ambayo haina. Asanteni sana, tunawakaribisha. Karibuni sana. Asante.
Okay. Sasa huyu wapi? Jamani. Okay. Jamani, tumalizie, kuna wengine wanaunga nani. Wote tumeshasajili nani kwenye nani? Okay, picha. Kuna nitawapeni, kuna mali ambazo tuli.